Ni afueni kwa wakaazi wa kaunti ndogo ya Samburu Mashariki baada ya shirika la USAID kuanzisha mradi wa maji ambao utakabiliana na uhaba wa maji katika eneo hilo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la USAID Hussein Noah alisema mbali na kushughulikia uhaba wa maji katika eneo la Wamba, pia watashughulikia suala la chakula na afya ili kupunguza visa vingi vya utapiamlo.
What this means is we are not going to just address the need at household level, but we're also going to ensure food security for this village. This village was particularly selected because of high cases of malnutrition and therefore the need for us to really strengthen food security, but layering with other activities such as health and livelihoods and particularly focusing on adolescents and ultra poor women.
Baada ya mahangaiko ya muda mrefu, wakazi wa eneo hilo walikishukuru shirika hilo kwa ushirikiano na serikali ya kaunti kwa msaada wa kutatua shida ya maji, chakula na afya kwa jamii.
Tumeona hii center ni center moja ambayo ina grow sana kibiashara. Tuko na shule, tuko na dispensary na tumeona msaada hii ya maji ambayo imetoka kwa partners wetu ambaye ni Nawiri, imekuja kwa njia mzuri na kazi imefanyika vizuri.
Na tunashukuru wahisani USAID Nawiri kwa kuweza kufanya kazi pamoja, kushirikiana na county government kusaidia watu wetu wapate maji, na sio maji pekee. Leo tumejua pia maji safi kwa sababu wameweza kuleta chlorine.
Aidha, wakazi hao walisema kwamba wamepata faida nyingi tangu mradi huo kuanzishwa katika eneo hilo.
Tupate hii maji, tumeona benefit mingi, kwa sababu tukienda for example upande ya health, kuna vitu mingi imeenda mzuri kama reduction of diarrhea.
Sasa tuko karibu na maji, kwa hivyo tunashukuru Nawiri kwa sababu maendeleo imekuja kwetu.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.